Amekuwa akiutumia zaidi, yani 100% Keletso Makgalwa anaingia kwenye mfumo wa Steven Barker na anaenda kwenda kumpa kitu kizuri zaidi, kwa sababu Keletso Makgalwa ni mchezaji ambaye pia vile vile kocha alimchagua kwa maana yeye ndio alompendekeza. Lakini hebu tumwangalie katika safari yake hizo za soka alizopita katika vilabu alivyopita Keletso, labda tumwangalie pia na magoli aliyofunga. Na hapa inabidi niweze kueleweka very clear. Nilisema narudia tena. Keletso Makgalwa sio namba 9. Huyu ni winga. Huyu ni winga kwa maana anacheza 7, anacheza 11. Kazi yake huyu ni kutengeneza. Yaani anawalisha wale namba 9 pale mbele. Lakini pia vile vile ana uwezo wa kufunga nafasi inapopatikana. Mnyumbulifu, ana ufundi mwingi. Sasa lakini pia vile vile mwaka 2018 hadi 2010, mwaka 2018 hadi 2024. Sawa bwana. Mwaka 2000 kwanza tukaanza 2018 pale. Alipita katika klabu ya Mamelodi Sundowns pale. Alicheza pale 2018 pale. Alicheza mechi zake kama 24 hivi za mashindano yote. Akafunga goli 4. Baada ya hapo ile ile 2018, 2018 19, kumbe hapa niweke vizuri. Alipita Mananiu. Yes, alivyotoka Mamelodi Sundowns akapelekwa kwa mkopo Maritzburg United pale. Pale alicheza mechi pale, alifunga goli 16 katika mechi pia 24 alizocheza. 2021 hadi 2022 alipita pale Moroka Swallows, pia vile vile alitolewa kwa mkopo. Kwa maana alikuwa anamilikiwa na Mamelodi Sundowns. Mamelodi walimpeleka kwa mkopo Maritzburg United, alafu baada hapo akamtoa mwaka 2021-22 wakampeleka kwa mkopo Moroka Swallows, ambapo pia alifunga goli 22. Baada ya hapo sasa msimu wa 2022, kwa sababu 2022 22 hakumaliza pale, akatolewa tena kwa mkopo kuelekea katika klabu ya TS Galaxy ambapo alicheza mechi 5 hakufunga. 2023 akaenda All Stars Cape Town pale akacheza mechi 13 akafunga goli 2. Baada ya hapo pia msimu 2023-24 akapelekwa kwa mkopo kutoka kwenda katika klabu ya Upington City akacheza mechi 23 na kufunga goli 10. Msimu wa 2024-25 hadi 2025-26 akajiunga moja kwa moja na Sekhukhune United ambapo alicheza mechi 41 na kufunga mabao 4. Kwa hiyo ukiangalia kwenye namba zake alafu ukipiga mahesabu ni kwamba yeye sio mfunga, sio namba 9. Yeye kwa asilimia kubwa zaidi ni mtengenezaji sana sana. Kwa hiyo kufunga kwenye idadi ya magoli kama haya, tafsiri yake ni kwamba anakuonyesha kwamba sio tu uwezo wake wa kutengeneza zaidi nafasi, lakini pia vile vile ana uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kufunga magoli. Hiyo ni moja kati ya faida ambayo kimsingi wako nayo. Lakini nawakumbusha umeona Keletso? Keletso bwana kanunuliwa kwa hela nyingi. Inawezekana katika usajili ghali zaidi. Sijui naeleweka. Inawezekana katika usajili ghali zaidi kwenye soka la Tanzania hili ambao umemfanya, yani umetumia hela nyingi ni Keletso. Hela nyingi. Hela nyingi. Simba tajiri, kwa sababu haikuwa rahisi kumbeba, amelipa randi milioni 16. Randi milioni 16. Hiyo randi milioni 16 hizo ni pesa za Afrika Kusini, ambapo kwa pesa za kibongobongo hapo ukizichange hapa ni bilioni 2.5. Hii tajiri alikunjua mfuko mwenyewe ya kutoa mfukoni. Yani alitoa pene bwana mchezaji huko kocha imtaka, yeye mwenyewe aliingia mfukoni pap akalipa randi milioni 16. Yaani ndo usajili ambao wa fedha nyingi ambao Simba wamewahi kufanya kwenye historia ya klabu yao. Wa fedha nyingi. Kwa Kwa sababu gani? Waafrika Kusini